Heavenly Breeze TV, welcome home.
If you don't have his spirit. Huwezi elewa vile nguvu za Mungu zinafanya kazi kama hauna roho wake. Because even if you read the Bible and you don't have the spirit of revelation, utaisoma tu ni kama mtu ambaye unasoma novel na hautaelewa mambo mengine. Utakuwa ni kama unasoma historia ya nchi. Praise the name of the Lord. Utakuwa theologian, utakuwa unasoma tu kama vile ulikuwa unasoma CRE shuleni, lakini hautakuwa na results ambazo spirit, roho wa Mungu anafunulia mtu. It takes the spirit of God to reveal unto men the will of God. Praise the name of the Lord. Because kuna mahali Bible inasema kwamba the spirit searches the heart, na the spirit of God knows the will of God. So if you don't have the spirit of God, you cannot know the will of God. Praise the name of the Lord. Tasoma in the book of Ezekiel chapter number 37, 36, verse 26. How do we, tunaweza namna gani kutembea ama kukaa kuongozwa na Roho wa Bwana katika maisha yetu? Kuna qualification hapa ambayo imetajwa. Mungu anasema kwamba a new heart also will I give you. Anasema atawapa moyo mpya ama roho mpya. Ukisikia mara mingi Bible inazungumzia kuhusu heart, inazungumzia about the spirit. A new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you. Na pia roho mpya nitaweka ndani yenu. Anaongelesha watu ambao walikuwa wanafuata ama wanatembea katika torati za Musa. Watu ambao walikuwa na mioyo migumu, watu ambao walikuwa na ugumu wa mioyo kufanya haki ama kufanya mapenzi ya Bwana. Anasema, and I will take away the stony heart out of your flesh. Out of your flesh, and I will give you an heart of flesh. Na nitaondoa mioyo ya mawe ndani ya nyama zenu, na nitawapa mioyo ya nyama. Praise the name of the Lord. Kwa nini Mungu anasema ataondoa mioyo ya mawe na aweke mioyo ya nyama? Because there is a difference between a stone heart and a fleshly heart. Moyo wa mawe ni moyo mgumu, moyo mgumu ambao hautaki kufanya mapenzi ya Mungu. The heart that is not flexible concerning the things of God. And God does not work with people who have stone heart. Mungu huwa hatembei na watu ambao wako na mioyo migumu. If you want the Spirit of the Lord kuingia ndani yako, lazima you must first deal with your heart, the heart dimension. Ufanye moyo wako kuwa flexible. Watu wengi ukiona hawataki kufanya mapenzi ya Mungu, they are not flexible. Inaanza na moyo. Moyo wako kuwa mgumu, mpendwa, hata kusamea sio rahisi. Because for the word of God to penetrate inside your heart, it must first be fleshly heart. Lazima uwe moyo wa nyama. Unaweza hata ukasoma neno na hilo neno likakukemea, but if you don't have the heart of flesh, you cannot, huwezi ukakemeeka. Huwezi yani ukakuwa rebuked ama ukakuwa chastened na ukahisi ya kwamba hilo neno lime. Bible inasema the word of God is like a sharp edged sword, a double edged sword. So sword sometimes huwa inaingia kwa nyama, kwa moyo wa nyama, ile ya kwamba ukisikia hiyo uchungu ambao neno la Mungu limekuja nao, moyo wako uko na moyo kama ni wa nyama, uko na ability ya kurudi nyuma ufikirie kwa nini neno la Mungu limenigonga. Kwa sababu neno la Mungu limenigonga, what am I supposed to do in this state? In this state? Kwa nini watu wengi huwa wakihubiriwa injili, instead ya hiyo injili kuwagonga, sometimes injili inagonga. Bible inasema a double edged sword. So wakati inakudunga hiyo sword, inakudunga katika moyo wa nyama, na huo moyo wa nyama unakuwa na ability ya kurudi nyuma na kuangalia why hilo neno limeniongelea, na unarudi nyuma na una balance your heart, una Yani kwa sababu moyo wako uko flexible, unaangalia vile utakaa kulingana na lile neno ambalo limezungumziwa kukuhusu. Lakini kama moyo wako ni wa mawe, ukidunga na upanga katika moyo wa mawe, hauwezi ukastuka, unabakia ukiwa mgumu. Praise the name of the Lord. And God, Mungu anataka kukomboa. God wants to deliver many of believers from the stone heart. Awapatie moyo wa nyama, moyo uliopondeka. Bible inasema kwamba moyo uliopondeka ndiyo dhabihu ambayo Bwana anaikubali. Unaweza ukaleta dhabihu zote mbele za Mungu, but if you don't have a broken heart, a broken heart, God cannot, because God first is concerned with your heart. Hata kabla ya kuleta zile vitu unataka kuletea Mungu, hata kabla unataka kuimba praise mzuri, hata kabla unataka kuimba worship mzuri, hata kabla unataka kufunga siku 7, hata kabla unataka mpendwa kuleta sadaka kubwa katika madhabahu, God is concerned with your heart. Kama moyo wako haujapondeka, hiyo sadaka hata kukubalika haikui rahisi. Kuna watu hata wamefunga siku 30, lakini after fasting kuna instructions ambazo the Holy Spirit aliwapatia. Una fast ati uache masturbation after 30 days, ukitoka hapo first day una masturbate, because we moyo wako ni wa chuma ama wa mawe, ulikataa kusikia instruction wakati ulikuwa katika mlima, na ukatoka huko bado uko na moyo wa mawe. The first instruction, how do we walk in the Holy Spirit? How tunakuwa led namna gani na Holy Spirit? First and foremost by hearing to his instructions, kusikia instructions zake. Maana Holy Spirit instructs men, anapatia watu instruction, kupatia watu leadings, kukuelekeza katika mambo yako ya maisha ya kawaida, kukuelekeza hata unapoenda kazini. Bwana asifiwe sana. By yielding unto his instructions. Ndiye amesema nitang'oa. Maana first thing, kama Mungu anataka utembee na roho wake, roho wake haezi akakaa katika moyo wa mawe, anakaa katika moyo wa nyama, moyo ambao unafanya kile kitu ambacho unaelezwa. Ndiye anasema first thing he deals with your heart. He deals with your heart. Bible inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Unaweza fikiria kwa moyo wako unapenda mke wako, lakini kumbe unampenda tu kwa sababu kuna kitu huwa anakupea, anafanya kazi kila mwisho wa mwezi anakusupport mahali fulani. Siku yenye atakosa kazi miezi 3 ndio utajua kumbe huwa haumpendi. Ni moyo unakudanganya. The heart is so deceitful. Praise the name of the Lord. Moyo wako unaweza kuwa unakudanganya unapenda mume wako sana, kumbe unampenda kwa sababu ukimuitisha pesa ya nywele anakuachilia haraka, ukiitisha pesa fulani anakupatia haraka. Lakini siku yenye atakosa hiyo pesa, utamuitisha mara mbili, akikosa ndio utajua kumbe huyu mtu siku wange huwa anampenda. Ni moyo huo unakudanganya. Moyo ni mdanganyifu sana mpendwa. Lazima tuweke mioyo yetu katika lab, uanze kuipima, upime pande zote. Moyo wako unaweza kudanganya mpendwa ya kwamba wewe ni mnyenyekevu, mpaka siku utakapopatana na jaribu ambalo huwezi nyenyekea na ulipuke kama time bomb ilikuwa imetegwa mahali, ndio utajua kumbe huwa sikuange mnyenyekevu. Praise the name of the Lord. Moyo wako unaweza kudanganya, unajua kuvumilia shida, lakini kumbe hujavumilia shida. Kuna wakati fulani kashida kamoja kana changamoto kanaweza kutokea, ndio ujue kumbe I don't know how, moyo wangu huwa unanidanganya. Bwana asifiwe sana. So kama Mungu anataka kwanza utembee na roho wake ama uongozwe na roho wake, first and foremost he deals with your heart. Your heart. Moyo wako unaweza kudanganya wewe ni mnyenyekevu kwa sababu labda hauna pesa, lakini siku ambayo pesa mzuri itaingia kwa akaunti yako ndio utajua kumbe sikuwa mnyenyekevu, ni vile sikuwa na pesa. Najua watu wengi wakawa hawana pesa wanakuwa wanyenyekevu sana. Naweza mwambia hata fagia nyumba. Na wanaume hata wakiwa hawana pesa, kama mama anafanya kazi, anaweza osha watoto, afagie nyumba, afanye kila kitu. Lakini siku atapata pesa hivi ndiye ataingia kwa nyumba kama ameshika kwa mfuko, anasema mimi ndio mwanaume kwa hii nyumba. Kwa sababu moyo wake Moyo wake ulikuwa unamdanganya kwamba yeye ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe sana. So lazima upime moyo wako katika all situations. Katika situations zote, wakati uko na pesa huwa unajipima, huwa unatembea namna gani? Wakati umeingia mshahara mwisho wa mwezi, huwa unaongea namna gani? Hata pale mahali huwa unakopa vitu. Ukienda unaenda na kuagiza, nimesema uniwekee, lakini wakati unaenda kukopa unaenda kama umenyenyekea hivi. So moyo wako una ability ya kubeba two kind of people. Mtu wa pride wakati ako na pesa na mtu mhumble wakati hana pesa. Ni moyo mmoja, lakini unaweza beba watu wawili tofauti. 3 2 in 1. Bwana asifiwe sana. Si yule yule Petro mwenye Yesu alimwambia kwamba sio wewe ambaye umesema, ni Roho wa Mungu amesema ndani yako. Ndio the same same Peter ambaye Yesu alikemea akamwambia, get out of me you devil. One man alikuwa anapinga kusudi la Mungu juu ya Yesu Kristo. The same same man akawa ameweza kudefine who is Jesus Christ. Wakati Yesu aliuliza watu wanasema mimi ni nani na nyinyi mnasema mimi ni nani? Peter alikuwa na capacity ya kudiscern who is Jesus Christ katika wale mitume wote Yesu alikuwa nao, akamwambia you are the Messiah who is to come. The same Peter, wakati Yesu alimwambia nitasulubishwa nitaondoka, akamwambia hakuna mahali unaenda. Yesu akamwambia get out of me you devil. So moyo wako uko na potential ya kubeba characters tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. So ukitaka mpendwa Roho wa Bwana afanye makao na wewe mara mingi, you first deal with your heart. Because tusipokufundisha hivyo, tutakuwa tunafanya kazi ngumu ambayo kila siku tunarudia kazi moja, kazi moja, kazi moja. Because naweza omba hapa na wewe 1 hour kama vile tumeomba, na uwe ya kwamba your heart is in a very good condition with God. Na uwe ya kwamba hata labda umeingia hapa kama Roho Mtakatifu aliye ndani yako amejikunja, lakini wakati umeingia tukaomba, Roho Mtakatifu akapata authority because moyo wako sasa umepondeka, umekuwa nyama. Lakini unapotoka ukienda kule nje, because of your character, if you don't deal with your characters, the same same character ambayo ulikuwa nayo kwa nyumba inakungojea hapo kwa mlango. Na shetani ni muongo sana. Kuna watu ambao wakiingia katika ibada, shetani kwa sababu anajua huyu mtu ni wangu, anamngojea hapo kwa mlango, hata aingie na yeye kanisani, anamngojea kwa mlango, anangoja umalize zile vitu zako zote umekuja kufanya. Unapotoka tu kwa mlango, akiangalia moyo wako aone kuna gap, umemwachia tena, anaingia ndani, mnaenda na yeye nyumbani. Bwana asifiwe sana. Si Yesu anasema ya kwamba mtu ambaye pepo imefukuzwa ndani inaenda kwa nyika, lakini wakati iko kwa nyika inaendelea kupiga darubini kuangalia ile moyo imetoka. Kama hiyo nyumba imefagiliwa, kuna mtu ama bado iko vacant. Akiona hiyo nyumba haina mtu, anaenda kuita mapepo mengine hatari kuliko hiyo. Sasa wanakuja tena kuingia hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini shetani anaingiaje katika maisha ya mwanadamu? First ana observe your heart. Maana your heart, hapo ndio kuna faith. Hapo ndio kuna faith. Kama ungekuwa na faith mpendwa, kama imani ya Wakristo wengi ingekuwa very high, shetani angepata nafasi ya kuingia katika maisha ya watu kiurahisi. Because faith is any faith from Bible, imani yote kutoka katika Bible iko against demons. Bwana asifiwe sana. Imani yote ambayo imeratibiwa, imeandikwa katika Biblia iko kinyume na shetani. So first commodity ambayo shetani huwa anaangalia ndiye access maisha ya mwanadamu, anaangalia faith. If your faith is so high, demons cannot invade into your heart. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So work on your heart. Tell your neighbor, work on your heart. Mungu mwenyewe ndiye anasema, a new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you. So you cannot receive a new spirit of God if you have The old heart ambayo ulikuwa nayo kule duniani. Mungu ndiye alete Roho wake Mtakatifu katika moyo wako, anabadilisha, anadeal mpaka na moyo wako. Anabadilisha moyo, ndio sasa ana invest ama ana install the His Spirit in you. And I'll put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. Unasikia? Baada ya kuweka Roho wake ndani yako, he will automatically cause you. When the Spirit of God is vibrant in you, it's automatically. When the Spirit of God is vibrant, not just in you, it's life, life, life. Wakati Roho wa Mungu ako na nguvu, ako na uzima, anakudictate, amekuarrest, you automatically walk in God's statutes. Sio tafadhali. Watu wengi ambao unaona wanatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, the Spirit of God is not vibrant in them, it's not life, has no power in them. Unaweza kuwa na Roho wa Mungu lakini umemkwaza. Bible inasema kwamba grieve not the Holy Spirit. Watu wengi wamehuzunisha Roho, na ukihuzunisha Roho wa Mungu atajikunja ndani mwako, hatakuwa na say. Bwana asifiwe sana. Hatakuwa tu, lakini hatakuwa na say, hatakuwa na nguvu ya kucontrol. But always when the Spirit of God ako na say ndani yako, utajikuta unatembea katika mapenzi ya Mungu bila kusukumwa, bila kulazimishwa. Utajikuta hata kama mwili umechoka na ni wakati wa maombi, utajikuta umepiga chini magoti unaomba. Because it's the Spirit that dictates. Bwana asifiwe sana. Do you know the Spirit of God can arrest you to God's will? It can arrest you to God's own will, sio kwa mapenzi yako. Roho wa Mungu akufunge katika mapenzi ya Mungu. Na ndio ufike hiyo dimension, mpendwa, it's a long journey ambayo unafika. Ndio nilikuwa nasema hapa kwa mkutano mmoja wa weekdays ya kwamba wakati Roho wa Mungu amekuarrest to God's will, kunaweza kuwa hata kunapikwa chakula ambacho unapenda jioni, na Roho wa Mungu akuamrishe kuanzia saa hii umeingia fasting. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Wakati Roho wa Mungu amekuarrest kwa mapenzi ya Mungu, kunaweza kuwa hata mama anaandaa kanyama na umekaa wiki mzima bila kukula nyama, na Roho wa Mungu anakuambia, Martin, kuanzia saa hii chukua mfungo wa siku 3. Na unaona hiyo nyama inapakuliwa na ukuli, because wewe umekuwa arrested to God's will. Kuanzia saa hii, si ati ukishamaliza kula unasema hiyo roho angegoja nimalize. Kuanzia saa hii nimekufungisha siku 3. Maana uko arrested to God's will. Lakini if you are not arrested to God's will, utaambia Roho wa Mungu, wacha tukule hii sapa kwanza, nitaanza kesho asubuhi. Wewe Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayefanya nini? So kama ni Kristo anaishi ndani mwangu, sifanyi kile kitu ambacho mimi nataka, nafanya kile kitu ambacho Kristo anataka. So if the Holy Spirit is living in you, you have no option to do your own will. Wewe hauna ati sasa wacha nifanye vilivyo alafu kesho. Sio ati Roho wa Mungu ati ni kama mume wako ati mnaweza kaa chini akwambie, kwa sababu yeye anaona kuliko wewe. Tafadhali, unajua mke wako mnaweza kaa chini alafu mwambie mimi nilikuwa naona hivi, na yeye akupatie pia maoneleo yake, na hata mimi nilikuwa naona hivi, wacha tujaribu kufanya hivi, isipofaulu tutafanya hivi. Holy Spirit hayuko hivyo. Nilisikia Dr. Eneche akisema ya kwamba kuna wakati alikuwa ameitwa conference mahali, conference kubwa sana, ilikuwa inaenda siku 3, na akamwambia atahudumu Saturday na Sunday jioni. So wakaanza conference Friday, yeye ilikuwa ahudumu Saturday. Akawa anataka kupanda ndege na akasikia katika moyo wake kuna uzito, akamwambia Roho wa Mungu anamuhimiza usiende hiyo safari. Mpaka wameanza kumpigia masimu, watu wamejaa kwa ground wanakungojea man of God. Lakini katika moyo wake Roho wa Mungu anamwambia usiende hiyo safari, usiende hiyo safari. Akawa katikati ya mawazo. Ushaikuwa katikati ya mawazo? Maana nasikia roho ingine nakwambia hivi, if you don't know how to discern, hapo ndio mtu Ana destiny yake huwa ina collide, anashindwa kuingia katika makusudi ya Mungu, ama sometimes anafika mwisho kabla hajafikia mahali alikuwa anataka kufika. Anasema akaomba 2 hours, akasikia moyo wake ni mzito, Roho Mungu anamhimiza usiende hiyo safari. Hakuenda hiyo safari. Na hiyo ndege alikuwa amesha nini kata ticket. Anasema ili crash ikaanguka. So kama hangesikia Mungu, kama hangesikia Roho wa Mungu, watu wangeanza kusema ati Mungu mbona umemuua? Makosa hata sio ya Mungu, makosa ingekuwa ya watu, wangeanza kulaumu Mungu. Hata watu wengi ambao wamekufa, ukiangalia kuna spirit, kama ameokoka, spirit ya Mungu ilikuwa inamzungumzia. Lakini yeye kwa sababu moyo wake ni wa mawe. Mpendwa, kuna gharama fulani ukifanya moyo wako kuwa mawe, kuna hasara mingi sana ambayo utaenda katika hii Ukristo. Kuna hasara mingi utaenda hata ingine maisha yako. Watu wangeanza kusema sasa huyu mtumishi mkubwa alikuwa amesaidia wengi, alikuwa na ministry kubwa, kwa nini Mungu anachukuanga watu wazuri? Sio Mungu amechukua yeye, ni yeye mwenyewe kwa kiburi yake angekataa kufuata mashauri ya Mungu, akacrash na ndege na akakufa. Hiyo ndege inasemekana ilianguka na hakuna mtu alipona. Hiyo ndege ambayo alikuwa ameabiri. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya kusikia the Spirit of God, kwa sababu ya kuweka aerial yake na akuwe live na asikie what the Spirit is saying, akakataa kwenda hiyo invitation. Kama angekuwa mtu mwingine, kwa sababu ya invitation anasema hiyo invitation I cannot miss. Kama watu wameshafika ground, watu wananingojea niende niseme neno. Kwa mwanzo wale watu ambao walikuwa wamemwalika walikuwazika, wakasema sasa umetuangusha, kwa maana watu, lakini baadaye walielewa, hata wao walijua kumbe Mungu, kwa sababu hiyo ndege kuanguka ilijulikana na ndio alikuwa amesha kata ticket. Bwana asifiwe sana. Kuna mwimbaji mkubwa sana ambaye alikuwa anaimba hapa Kenya, ambaye nimesikia story yake, na nikasema kweli Roho wa Mungu anaongelesha watu. Bwana asifiwe sana. Walianguka na gari, waligongwa na gari wakitoka mahali kuminister, na kuna mtu mmoja tu mwenye aliponea kwa hiyo gari, lakini dereva na watu wawili wenye walikuwa wamekaa nyuma, huyo mwimbaji mkubwa na watu wengine wawili walikufa. Lakini kuna pastor mmoja aliponea, alikuwa anatoa testimony. Akasema, mpendwa, usidharau kusikia sauti ya Mungu. Na the Spirit of God anaongelesha watu katika njia mingi sana. Anasema hiyo mwaliko alipokuwa amealikwa kwenda kuminister, mme wa huyo mwimbaji alikuwa na moyo mgumu, akamkataza mke wake asiende, lakini yeye akasema I will go, akainsist. Sasa mume wake akasema, kwa sababu mimi sijisikii mzuri, utaenda na huyu mchungaji na watu wengine wawili. Wakaenda mzuri, wakaminister. Kabla ya kwenda, wanasema ufunguo ya gari ufunguo ya gate ilikuwa imepotea. Wakatafuta ufunguo, wakatafuta ufunguo. Unaona, hiyo ni saini ya kwanza. Saini ya kwanza, mume wake alikuwa amekataa. Saini ya pili, ufunguo ya gate ilipotea. Wakatafuta ufunguo, wakatafuta ufunguo, wakatafuta ufunguo, wakakosa. Wakatafuta akso kukata gate. Akso ikakatika mara mbili. Hiyo ni saini ya tatu. Wakati walimanage kufungua gate wakatoka nje. Ndio soja akasema, ai pole, kumbe ufunguo ilikuwa kwa mfuko na sikuwa najua. Wakati wameshafungua tu gate wanatoka. Kwenda wakaminister mzuri, kuja wakaishia barabarani. Hiyo ni Roho wa Mungu alikuwa anaongea katika njia mingi sana. Anamwambia usiende hiyo safari, usiende hiyo safari. Bwana asifiwe sana. Hata katika maisha, katika mambo unayoyafanya. Sometimes sio ati kila pingamizi ni shetani, mpendwa. You have to pray uone Mungu anasema nini kuhusu hili jambo nataka kufanya. Unaweza kuwa unataka kufungua biashara na unasikia, unaona pingamizi ni mingi. Sio kila pingamizi ni shetani. Omba ujue kama hii pingamizi ni shetani ama ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiye anasema, and I will put my spirit within you And cause you to walk in my statutes. Nitaweka roho yangu ndani yako na nisababishe. Roho wa Mungu akishakuwa ndani yako na kuwe na sei, atakusababisha wewe uanze kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu. And you shall keep my judgments and do them. Bwana asifiwe sana. Unasikia vile Mungu anasema, and you shall keep my judgments and do them. Na utaweka maagizo yangu ama mahukumu zangu na uzifanye. Verse 29. Tunasoma Ezekiel 36, 26, 27 and 29. Na unasikia verse 28 vile inaahidi. Ukishaanza kufanya, mpendwa, kuna faida mingi sana kwa kukua led na Holy Spirit. Kuna faida nyingi sana kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kukubali. Wewe kukubali, kuna faida mingi wewe ukubali kuanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Verse 28 inaweka ahadi hapo. Anasema, and you shall dwell in the land that I gave to your fathers, and you shall be my people, and I will be your God. And I will also save you from all your uncleanness, and I will call for the corn and will increase it, and lay no famine upon you. And I will multiply the fruit of the tree and the increase of the field, and that you shall receive no more reproach of famine among the heathen. Bwana asifiwe sana. Umesikia sasa hizo faida ambazo zimetajwa. Maana the Holy Spirit ndiye anajua the way of your life. Holy Spirit ndiye anajua unatokea wapi, uingilia. Acha hiyo kung'ang'ana maisha, unang'ang'ana kivyako. Saa nyingine Roho Mtakatifu anaweza kuambia enda maombi ya Tuesday uombe tu. Hata kama ni 30 minutes. Hiyo unasema afanya fanya biashara leo, target yangu haijaingia. Acha niuzauze mpaka saa 3 nione nitapata ngapi. Niko na madeni mingi imenizingira. Kiuza mpaka hiyo saa 3 hakuna hata customer anakuja. Mna regret sema hata nilikuwa na waste time. Bwana asifiwe sana. Lakini kama ungekuja maombi ama ungeingia mahali maombi, ungepata instruction moja tu ikwambie kesho fanya kitu fulani. Anasema mkishaanza kutembea katika njia zangu mimi Bwana, verse 28. Bwana asifiwe sana. Nitawapeleka katika shamba ambalo niliahidi baba zenu, shamba la Canaan. Shamba lile ambalo halina kutumia nguvu nyingi. Shamba lile ambalo hakuna kilio, hakuna njaa, hakuna reproach. Na nitasababisha mvune sana. Bwana asifiwe sana. After yielding unto the Holy Spirit, baada ya kusikiza Roho Mtakatifu na kufanya makusudi ya Mungu, nitasababisha hata pale kazini huko upromotiwe. Nitakupatia favor fulani ya kwamba ukifanya kitu kitakuwa kinaenda. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusikiza na kufanya maagizo yangu. Praise the name of the Lord. So you need the leading of the Holy Spirit na faith na action, action, acting according to how you are led. Kufanya vile unaongozwa, kufanya vile unapewa muongozo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, you can waste a lot of years ukiombea kitu ambacho Mungu ameshakuelekeza jinsi ya kufanya. Ndio maana katika Bible kuna principles mingi za prosper na kuendelea. Lakini kama haufuati vile unaelezwa na Roho wa Mungu, unaweza kukwama mahali pamoja muda mrefu sana. Haswa principles za pesa. Bwana asifiwe sana. Principles za pesa huwa hazitaki maombi, inahitajika, lakini pia kuna mambo unapaswa kupanda pesa sana. Tusoma in the book of Romans 8 from verse number 1. Watu wengi wanajua mstari huo ya kwamba therefore there is no condemnation to them which are in Christ Jesus. Hakuna hukumu kwa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo.
Bible ya Kizungu inasema, Bible ya Amplify inasema, therefore there is now no condemnation, no judging guilty of wrong for those who are in Christ Jesus, who live and walk not after the dictates of the flesh, but after the dictates of the Spirit. Praise the name of the Lord. Unasikia Bible inatumia language after the dictates. Your flesh can dictate you, brethren. If you allow your flesh to dictate you, it can dictate you. Si mpendwa, mwili inaweza kudictate ya kwamba kabla haujafanya kusengenya mtu hausikii raha katika moyo wako. Wale watu wameshaisengenya watu wanajua. Kabla haujapelekea mtu kamshene fulani, ukisikia ka story kuhusu mtu fulani unatega masikio kabisa. Hata mwenye alikuwa anakusimulia akitaka kunyamaza, alafu ikaenda namna gani? Maana hiyo laini wewe mwili imekudictate katika hiyo area. Na Bible inasema hakuna kuhukumu. Maana wakati hakuna hukumu kwa wale ambao wako ndani ya Kristo. Maana ukiwa ndani ya Kristo hakuna hukumu inaweza kwa nini nasema hivyo? Hakuna hukumu itakuinukia, kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo utafuata kanuni za Kristo, utafuata njia za Roho Mtakatifu. Na ukifuata njia za Roho Mtakatifu, kwa nini watu huwa wanahukumiwa? First and foremost, lazima tujiulize, kwa nini watu huwa wanahukumiwa? Watu wanahukumiwa kwa sababu wako na makosa wamefanya. Sijui kama tuko pamoja. Kwa nini ukipelekwa kotini isemekane uliiba pesa mahali na kuwe na CCTV, kuna evidence zote zinaonekana uliiba shilingi 30,000, jaji atakosa kukuhukumu? Lazima atakuhukumu. Atakuhukumu kwa sababu kuna makosa. Sasa anasema walio ndani ya Kristo Yesu hawahukumiwi kwa sababu wanatembea katika njia za Kristo. Na ukitembea katika njia ya Kristo hauna makosa. Mpendwa, ukiona watu wengi hata katika maisha yao wanapitia mahukumu, mashida fulani, ni mahukumu ambazo zimetolewa. Wengine wanaserve kifungo cha miaka 40. Kwa nini wana wa Israeli waliserve miaka 400 katika nchi ya utumwa? Mungu alikuwa ameshaambia Abraham, kwa sababu umefanya hivi na hivi, kizazi chako kitahukumiwa miaka 40. Ilikuwa hukumu. It was not just in vain. Si ati Mungu alikuwa ati wicked akaamua kuachilia watoto wa Israeli miaka 400. Kulikuwa na condemnation ambayo walikuwa wamehukumiwa. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanaishi katika, wanahukumiwa na mapepo kwa sababu ya kitu fulani ambao walifanya, kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. So what do you need to do? Kwenda mbele ya koti ya mbinguni, umwambie Mungu, ninajua Mungu ndiye judge, ninajua kweli mambo haya yalifanyika, but now have mercy. Kuna wamama ambao wanahukumiwa hawapati watoto kwa sababu waliavya mimba 7 kabla waoleke. Mungu naye akasema nitashika kizazi yake. Bwana asifiwe sana. Kapata mme, kupata mtoto imekuwa balaa. Mwingine alidunga sindano ya family planning na hata hayuko kwa ndoa. Bwana asifiwe sana. Unaona vile dunia iko mbaya saa hii. Yaani how do you manage to do such a thing like that? Wewe uko kwa ndoa na unadunga sindano ya family planning. Unajaribu kusema nini? You are in a family in advance. Bwana asifiwe sana. Na mapepo yatakuhukumu na hiyo kitu. Wewe uliingia kwa family na mume wako hakuwa ana exist. So kuna mimba mingi sana zilitoka, ni vile tu ulidunga sindano ya uzazi. Bwana asifiwe sana. There is no condemnation to them which are in Christ. Maana condemnation itatokea wapi? Na hauko kwa laini ya shetani. Ukitembea kwa laini ya shetani ndio condemnation inakuwa mingi. Lakini sasa wewe umesha subscribe to godly line. So hakuna hukumu yoyote inaweza kufuata. So kama kuna pepo kwa bahati mbaya litainukia kuhukumu, you have power. Bible inasema in Isaiah, I think 54:14, therefore there is no weapon fashioned against us which shall prosper. Every tongue that shall rise against you, you shall condemn it. Kila ulimi utakao kuinukia Sasa wewe uko na mamlaka ya kuicondemn. Bwana asifiwe sana. So hata kama condemnation itainuka, hata kama hukumu fulani itakuinukia ambayo sio ya haki, na unajua hukumu ikikuinukia ukiwa kama uko kwa laini ya Mungu, kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, wewe uko na authority ya kuzima hiyo hukumu, kuinullify, kusema hata kama ka ugonjwa katainuka kwa mwili wako kasiko kwa kawaida, uko na nguvu ama uko na authority ya ku condemn hiyo ugonjwa, uiambia kwamba by his stripes I am healed. Lakini sasa kama ni ukimwi ambayo ulienda kujitafutia huko, alafu uanze kusema by his stripes I am healed, wewe si ndio ulienda kutafuta na umeokoka? Labda kama uko umeokoka, ulikuwa umeokoka ukajua zinaa, usherati ni dhambi, ukatoka hiyo laini ukaenda kutafuta hiyo usherati mahali na kaanga, alafu baadaye ukuje uchukue Bible uende ujitetee nayo, utakwambia wewe hiyo Bible wakati ulikuwa unakuja, Bible ilikuwa wapi? Sasa hii ndio umeiendea. Bwana asifiwe sana. Hapo kutakuwa na condemnation, hautakuwa na authority ya kurule over that voice. Na ndio ukiendelea kutembea na Kristo utakuwa na authority ya kuzima kila sauti ya shetani. Kila sauti itakayo inuka kukuhukumu utaizima. Bible inasema hivyo. Maana wewe uko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndiye anasema ya kwamba who live, for those who are in Christ Jesus, who live and walk not after the dictates of the flesh. Wale ambao hawatembei kulingana na dictate, ni kuwekwa chini ya sheria ya mwili. Bwana asifiwe sana. Ati mwili ikichemka saa hii, unajua girlfriend yako anaweza mpigia simu mwambie kuja. Mwili na kudictate. Bwana asifiwe sana. Mwili ukitaka kitu fulani lazima ushughulikie haraka haraka uipate. Mwili imekudictate. Lakini wale ambao umesikia, after the dictates of the flesh but after the dictate of the spirit. Haifai sasa mwili dictate. Lakini wale ambao wamedictatiwa na roho, vile nimekuambia roho anaweza kuamrisha. Bwana asifiwe sana. Unaona uko kwako kwa nyumba, unaona TV taarifa, Roho Mungu anakuambia hiyo TV ubebe upelekee ndugu Msiko yo. Nasema hii mambo nafikiria, mimi nafikiria ama ninaambiwa. Sasa ikitoka hapa familia itaona nini? Nimekwambia TV uchomoe na adapter yake upelekee Msikoyo. Hiyo ni dictate, umedictatiwa na Roho Mtakatifu. Na unabeba, unaweka kwa mkoba, unatoka nayo unapeleka. You are under dictatorship of the Holy Spirit. Na kama kanisa halitakuwa under dictatorship of the Holy Spirit, hata advancement ya kanisa itakuwa ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Sometimes unalala saa 8 hivi, unasikia kuamka kidogo, unasikia ka voice in the back of your mind, wake up and pray. Bwana asifiwe sana. Kama umekuwa dictated na Roho Mtakatifu, hata utaanza kuuliza maswali, utachelewa kwenda kazi. You kneel down hapo hapo, unaanza kuomba. Maana hii imekudictate. Roho wa Mungu amekudictate. Unajua mtu ambaye amekudictate hauna option nyingine. Wakati wazungu walidictate nchi ya Kenya, Wakenya walikuwa wanafanyia kazi kama sasa wazungu ndio wenye nchi. Bwana asifiwe sana. Akikwambia fanya, aulizi swali, usipouliza swali utachapwa. Wewe ni kufanya vile umeambiwa. That's how the dictatorship works. Praise the name of the Lord. Verse 2. For the law of the Spirit of life, which is in Christ Jesus, the law of new being has freed me from the law of sin and death. Kwa sababu sheria ya uzima wa Kristo ambao uko ndani ya Kristo ndio inaweka mtu huru. Sheria zinabadilishana mkono because a man cannot live without law. Hakuna mtu anaweza ishi bila sheria. Mpendwa, ukiishi bila sheria unakufa. Maana sio unaona mtoto mdogo, mtoto ambaye amezaliwa ni mchanga, hajui sheria yote. Kwa sababu hajui sheria, Ako mikononi mwa wazazi wake kumsaidia polepole mpaka aanze kujua sheria. Ajui sheria ya kwamba hata ukienda mahali moto inawaka utachomeka. Ndio maana anaweza enda kwa moto na ashike moto hivi. Because yeye ajui sheria za maisha, ajui principles. Anaweza kuwa kwa gorofa na hata ajiachilie aanguke, because kama mzazi hayuko hapa amwambie hapa kuna sheria inasema ukianguka utakufa ama utaumia, amshike mkono. Sijui kama unanielewa. Kama anaweza enda mahali aanze kuchezea wanyama ambao ni hatari sana, kwa sababu hajui sheria ambayo inasema huyo mnyama ukimchezea atakuumiza. Ni mzazi wake ambaye anajua sheria, so lazima amshike, kwa sababu anajua sheria inasema ukichezea simba atakuua. So anamwambia toka huko, anamshika mkono, anamguard. Ajui sheria, hata ukimweka kwa barabara hiyo ataanza kuvuka hata bila kuangalia maga. So inahitaji mtu ambaye anajua sheria amshike, amwambie sasa wewe hapo mtu apitangi. So if you live without any principles or law governing your life, hata uwe nani, hata uwe nani, utakufa haraka sana. Na watu wengi walitoka kwa sheria za shetani wakasema wamekuja kwa Mungu, lakini bado wako katikati. Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy on us. Maana sheria za shetani, mpendwa, huwa zinatajirisha watu, lakini utajiri ambao haudumu na hauna amani. Bwana asifiwe sana. Na pia sheria ya Mungu huwa inatajirisha watu, lakini ni utajiri ambao hudumuo milele na uko na amani tele. Praise the name of the Lord. Anasema kwa sababu sheria, verse 2, for the law of the spirit of life. Sasa hii ni sheria ya roho wa uzima in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Hiyo sheria ndio ilikuchukua. Vile ilikuchukua ikakuweka uhuru, maana ile sheria ilikuwa ngumu ya sin and death. Sheria ya dhambi na mauti ilikuwa ngumu. So sheria ya roho wa Bwana wa uzima ikakuchukua, ikakutoa katika ile sheria ya dhambi na mauti. Bwana asifiwe sana. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own son in the likeness of sinful flesh and for sin, condemned the sin in the flesh. Kwa sababu sheria, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sheria, kuna mambo ambayo sheria ya mwili haingeweza. Kuna mambo ambayo sheria ya mwili haingeweza. Ni kweli ulikuwa mjanja, ulikuwa unajua mambo ya mipango ya kando kabla hujaokoka. Lakini katika hiyo area, katika hiyo maisha ulikuwa unaishi, kuna vitu ambavyo bado ulikuwa limited. Kuna vitu ambavyo haungefanya. Kuna kibali ambacho haukuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Unajua hata waganga inafikanga mahali anakutuma kwa mganga mkubwa kumliko. Sema referral. Kuna mahali anakurifaa kwa mganga mwingine ambaye ana nguvu kumliko. Si hata hospitali kuna referral. Ukienda mahali Mama Lucy wanakuambia sasa hii enda Kenyatta. Hata waganga kwa hivyo. Lakini kuna sasa mahali unaweza fika kwambia sasa hii haiwezekani, imeshindikana. Maana hata wao wako limited. Lakini sasa kwa Mungu hakuna limitation. Kwa maana hata wao kuna mambo anajaribu anashindwa, anagonga mwamba. Mpendwa, God is so powerful mpendwa. Mungu ako na nguvu sana. Wacha kubeba Mungu wako ni kama mtu hujielewi. Si Pastor Kawaya ndiye alikuwa anatoa ushuhuda akasema kuna wachungaji alikuwa anafanya crusade mahali, wachawi wote wa hiyo constituency, kwa sababu anakuanga na meeting, mkubwa wa hao wachawi anawaita meeting, anawaambia kuna crusade imetangazwa hapa na mchungaji fulani ndiye anakuja kuhudumu. Anasema lazima mclear the way, muondoke kabla ya siku 3 hiyo crusade ianze. Mbebe nyungu zenu zote za uganga, mbebe kila kitu, muame hiyo area, hata kama ni kwako, hiyo ni boma yenu, uame. Mwende to the radius of 300 kilometers kwa sababu ya mtu mmoja wa Mungu anakuja hapo. You see how powerful God is. Ati mtumishi wa Mungu kuingia tu Nairobi, wachawi wote wa Nairobi na waganga waame, asanye virago zao waende 300 kilometers.
Bwana asifiwe sana. Yaani ati karibu ambayo sasa huyo mchawi atahamia iwe labda Nakuru. Maana hiyo nguvu ya Mungu itatanda hapo, itawanyonga. Na wameambiwa huyo mchungaji, we cannot attack him. Only what we can do ni kuhama kutoka hapo. Maana hiyo nguvu amebeba si ya mchezo. Na akaambiwa na crusade ikishaisha, akishaenda ujipatie 21 days. Maana anga bado inachomeka. Msirudi immediately ati crusade ikiisha sasa mnarudi. 21 days. Kama crusade imeisha, ndio sasa mnaweza rudi, mrudi mahali. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu mmoja anahamisha wachawi 500. Or else muende muokoke. Hakuna kukaa hapo, mtakufa. Bwana asifiwe sana. Ndiye anasema kwa sababu kuna mambo ambayo sheria ya mwili na kifo ilikuwa limited kuyafanya, haingeweza kufanya mambo mengine, haingeweza kuponya magonjwa mengine, haingeweza kutatua shida zingine, haingeweza kuleta amani kwa ndoa zingine. Na unajua mganga kama ameshindwa kitu huwa akwambia ameshindwa. Yeye anaendelea tu kukupea vitisho, na kwa sababu si unampelekea pesa, naendelea kukuambia wacha tujaribu hii, wacha tujaribu hii. Bwana asifiwe sana. The law, kuna the law, kuna laws ambazo hata Yesu zingine alivunja. Mpendwa, ukifuata maagizo ya Roho Mtakatifu vizuri, hata the laws of nature utazidefy, zitaonekana kama haziwaka. Wewe niambie mtu kutembea juu ya maji, alivunja law fulani ya science. Wewe enda kwako uweke maji kwa karai, alafu jaribu kutembea juu. Enda uweke tu kwa karai alafu jaribu kutembea juu uone kama utaingia ndani ya, utakanyaga karai, utakanyaga maji. Kuna law fulani ambayo inasema kwamba huwezi kutembea juu ya maji kama wewe ni mwanadamu. Lakini Yesu Kristo haku drone. Alivunja hiyo law, akatembea juu ya maji. So kuna some laws. Kuna law ambayo mtumishi wa Mungu Elia alivunja. Elijah alisimamisha mvua miaka 3.5. So majira ya mvua ikifika, hiyo law haikuwa inawaka. Ameizima, haifanyi kazi. Hata wewe kuna laws fulani kule unafanya kazi unaweza kamata. Kama ati kila mwezi lazima mtu amwage damu. Unakamata hiyo principle, unaivunja, unasema hapa hakuna mtu atamwaga damu. Na unaikamata mpaka wakati nitahama hii kampuni. Kama watu wanapenda kukatwa mishahara, unaweza fika mahali useme hiyo law nimeivunja. Kile kitu kinasababisha watu wakatwe mishahara hakitafanyika. Kama mume wako kwa nyumba akiingia, lazima akuwe na hasira, amekasirika. Hiyo law inasababisha akuwe na hiyo hasira, amekasirika, unainyang'anya power. Kama lazima mtoto agonjeke, kila mwisho wa mwezi mkipata mshahara mpeleke hospitali, na mkisha peleka hospitali pesa ikiisha anapona. Unakamata hiyo law. Naambia hiyo, that law will not work in this place. Maana kuna sheria fulani ambayo ina two kings cannot reign in the same nation. Wafalme wawili hawezi tawala kwa nyumba moja. Law of Christ and life na law of death and sin, they cannot reign in the same place. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, usi entertain shetani akiendelea kufanya kazi yake hapo. Nawaambia Mungu hawezi kaa hapa na wewe ukae hapa. You have to evacuate. Lazima uhame. Hapa sio maeneo yako. Pack all your things and go. Hii sheria haina uwezo katika mifupa yangu. Haiwezi ikaendelea kufanya kazi katika mwili wangu. Sheria ya magonjwa, mimi ni shy subscribe kwa sheria ya uzima na Kristo. Sasa sheria hii ya magonjwa lazima iondoke tu. Bwana asifiwe sana. Wakati umeenda sana. Amplified inasema, the law of the spirit of life which is in Christ Jesus, the law of our new being. It is the law of our new being. Ni kuwa newness. Sio vile ulikuwa kabla hujaokoka. Sio vile ulikuwa muongo. Unaambia mtu ati niko town na kumbe hata town hujafika. We bado unaendelea ku apply ile law yenye ulitoka. Na unasema you are a new creature. Bible sema if any man be in Christ, he is a new creature. All things have passed away. Your old character lazima uiachilie huko.
Your old character, kama ulikuwa mtu wa moyo mgumu, huwezi samehea watu, your old character unaachana nayo huko. Bwana asifiwe sana. Hiyo character yako ya kitambo kabla hujajua Mungu, lazima ukuwe new, newness. Ndio unasikia the law of our new being has freed me from the law of sin and death. Na verse 3 inasema, for God has done what the law could not do, its power being weakened by the flesh, the entire nature of man without the Holy Spirit, sending his Son in the guise of sinful flesh. So kulihitajika mtu ambaye ni Yesu Kristo. Mungu ashuke katika nature ya mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, ili ya kwamba alete ukombozi kupitia makosa ama dhambi ambazo mwanadamu alifanya. Bwana asifiwe sana. Kama mwanadamu anaweza cause problem, it takes another man to come and rectify the mistake. Kama mwanadamu alihubiri injili potovu, inachukua tena mwanadamu mwingine akuje arudishe injili kwa laini. Bwana asifiwe sana. Si unaona ilimchukua Yesu Kristo. Sijui kama umeelewa mstari wa 3. Mstari wa 3 inasema kwamba for what the law could not do, in that it was weak through the flesh. Kwa sababu sheria ilikuwa na udhaifu katika mwili. Sheria ilikuwa na udhaifu katika mwili, maana mwili ndio ulisababisha sheria ikakuja. God sending his own son in the likeness of sinful flesh. Mungu pia ilichukua atume mwana wake ama mwanawe katika asili ya mwili ili ya kwamba aklie ile mistake ambayo ilifanywa na Adamu. Adamu, Bible inasema ilichukua mwanadamu mmoja dhambi kuingia katika dunia, who is Adam. Na pia ilichukua mwanadamu mmoja. Ni Mungu alichukua nature ya mwanadamu kwa sababu aliangalia wanadamu wote, hakuna mwenye alikuwa na capacity. Wote walikuwa wameshazingirwa na uovu. So it took another man who is Jesus Christ to rectify the mistake. Bwana asifiwe sana. So kile kitu kilifanyika na mwanadamu kimakosa, inachukua mwanadamu mwingine. Haichukui malaika, ni wewe. Bwana asifiwe sana. Ile mistake ilifanyika kwa ndoa yako kupitia maneno yako, itachukua wewe kupitia maneno yako urekebishe. Ile mistake iliingia kwa kazi yako kupitia mwanadamu, it takes another man to rectify that mistake. Bwana asifiwe sana. Hata kama Mungu atakuja, lakini there must be a man standing in a position kusababisha makusudi ya Mungu yafanye nini? Verse 4 inasemaje? Verse 4, the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Huu mstari uko very powerful. Amplify inasema, so that the righteous and just requirement of the law might be fully met in us, who live and move not in the ways of the flesh, but in the ways of the Spirit, our lives governed not by the standards and according to the dictates of the flesh, but controlled by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ya kwamba tukaweze kufanya kile ambacho sheria ilikuwa inafanya, lakini sio kwa kung'ang'ana. Unajua ukiokoka unaanza hata kufuata sheria za nchi automatically. Haukui mwizi, haunyang'anyi, Haumsingizii mtu, hauna Mungu mwingine. Unajikuta tu yani wewe umekuwa aligned automatically. Ukianza kuwa lead na Holy Spirit, unajikuta tu umeanza kufata maagizo ya Mungu automatically because the Spirit of the Lord lives in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome mstari mmoja tumalize. Galatians 5:16. Bwana asifiwe sana. Imesema, this I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lusts of the flesh. Anawaamrisha sasa watembee kwa roho na hawatatimiza tamaa za mwili. Ndio nimekwambia, if you start walking in the Spirit automatically hautatimiza tamaa za mwili. Roho wa Mungu ndiye atadirect macho yako ya mahali pa kuangalia. Kama wewe ni mwanaume na unapenda kuangalia wanawake, Roho wa Mungu atashift your angles, your angle of seeing. Ukitaka kuangalia huko atakwambia sasa angalia huko. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu ndiye atachukua usukani, mpendwa. Anasema this I say then, walk in the Spirit, tembea katika roho ili msitimize tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Wakati unatumia kutumia mpango wa kando message ya kwamba I love you, Roho Mungu anakuambia chukua Biblia, funua uanze kusoma Efeso. Anakuambia soma, walk in the Spirit. Unaona hiyo wakati imeshapotea. Hiyo mawazo imeshapotea because you are walking in the Spirit. Wakati ungechukua uanze kulalamika ati kwa nini maisha imekuwa mbaya, Ruto sijui nini, uchumi imekuwa ngumu, Roho Mungu anakuambia ingia kwa magoti uanze kuomba. Utaongea hiyo saa ngapi? Bwana asifiwe sana. For the flesh lusts against the spirit and the spirit against the flesh. Maana mwili hupigana na roho na roho inapigana na mwili. And these are contrary to one another. Na hivi viwili havikubaliani, so that you cannot do the things that you would. Ili ya kwamba usifanye yale mambo ambayo hautaki. But if you be led of the Spirit, you are not under the law. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu hauko chini ya sheria. Now the works of flesh are manifest, which are these. Sasa kazi za mwili ndio hizi zimehesabiwa. Ukisoma from verse 19 mpaka number 22, mpaka verse 21, eh? Lakini kutoka 22 mpaka 25 inasema udhihirisho wa kazi za Roho. Sasa kama hizi kazi ziko ndani yako wewe, bado you are walking under the flesh. Now the works of flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envying, murderers, drunkenness, revelings, and such like of this, of the which I tell you before, as I have also told you in the time past. Bwana asifiwe sana. Tukiwa na time next Sunday tutazungumzia kuhusu hizi udhihirisho wa kazi za mwili. Mwili. Maana watu wengi hata tukiongea about flesh ama carnality huwa hawajui mwili ni nini. Wanafikiria tu mwili ni huu ambao wanabeba. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna character ambazo za mwili. Bwana asifiwe sana. Ambazo ni sinful nature, sinful nature.
Nataka uinuke kwa miguu yako, uambie Bwana akusaidie ushinde mwili.